Vikao vya bunge vya kuchunguza jinsi sukari bandia ilivyoingizwa humu nchini vilianza mapema hii leo asubuhi, ambapo wabunge waliwahoji mawaziri ambao wizara zao zinahusishwa na sakata hiyo ya sukari. Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri amekiri kwamba kuliingizwa nchini sukari nyingi kupita kiasi mwaka 2017. Mangicho Mola anatupa kina cha taarifa hiyo.
Waziri wa Ukulima Mwangi Kiunjuri aliambia kamati za bunge kuhusu ukulima na biashara kuwa uingizaji wa zaidi ya kilo bilioni 1 za sukari humu nchini kulifuatia tangazo lililochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali na hazina ya kitaifa.
The Chairman, the records that we have, and this can be verified with the Kenya Revenue Authority, is that the imports that were done last year was for 1,061.
Kiunjuri alisema kuwa kulikuwa na tani 335,655 zaidi za sukari zilizoingizwa nchini mwaka 2017. Kulingana na waziri huyo, wafanyabiashara 193 wa sukari walipewa idhini ya kuingiza sukari ya bila kutozwa ushuru baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kiangazi kuwa janga la kitaifa.
Remember, Mr. Chairman, that there was drought from 2016 cutting across 2017. Mr. Chairman, it also happened to be election year, and every one of us, both government and the opposition, were unanimous that there was really crisis in food.
Waziri huyo aliongeza kuwa wizara yake ilichukua hatua za kudhibiti uingizaji wa sukari hiyo, hali iliyopelekea kuidhinishwa kwa wanunuzi 193.
Who advises the Treasury on the quantities? Because the minister has not talked about that. The Treasury cannot issue an open notice for importation without quantities.
And therefore, Mr. Chairman, the measures we took again, when we decided on the importation, again the cry was that we want to import so that we can be able to take advantage and issue licenses to our friends. And this informed the decision that this window be opened for everybody. And that is what exactly happened. And Mr. Chairman, if you look at those who imported, we have a list of 193 importers.
Kiunjuri wakati huo huo ametoa onyo kali kwamba yeyote aliyechukua nafasi hiyo kuingiza sukari ya magendo atakabiliwa vilivyo kisheria. Licha ya kuwa Kenya ina zaidi ya makampuni 13 za kutengeneza sukari, zaidi ya wafanyabiashara 370 walitumia fursa hiyo ya gazeti rasmi la serikali kurundika sukari nchini.
So the message and the solution that I'm proposing to the Kenyan people is that save us from the politics. Let us have a public commission of inquiry where facts shall be laid on the table.
Kati ya sukari mbaya iliyoingizwa nchini ni tani 350,000 iliyoshukiwa kuwa na madini ya zebaki. Kwenye kikao cha leo, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Busia Florence Mutua alidai kuwa baadhi ya makampuni yalikuwa yamepigwa marufuku kushiriki biashara ya sukari ili akaendelea kufanya biashara hiyo. Naye mbunge wa Aldai Corneli Serem aliwasilisha stakabadhi mbele ya kamati hizo zikionyesha vile sukari hiyo ilivyokuwa imewekwa madini ya zebaki. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangicho Mola.